Bwana mwenye nguvu, uliyepima maji ya bahari, kwa konzi yako mipaka ya mbingu, ulipima na pia mavumbi, ukahesabu. Nasogea mbele yako, usijifiche, ufunue uso wako, niangaziwe. Nasogea mbele yako, usijifiche, ufunue uso wako, niangaziwe.
Mpendwa msikilizaji, muda wowote tutaanza misa yetu kutoka hapa studio ya Radio Jangwani siku hii ya Jumanne, wiki ya kwanza, kipindi cha kawaida. Chini ya dakika 2, mpendwa msikilizaji, tuweze kujitayarisha tuanze ibada hii ya misa takatifu kwa niaba ya Padri Boniface ambaye hakuweza kufika siku ya leo, lakini hata hivyo misa tutaendeleza kutoka hapa. Karibuni tuweze kuendelea hadi tamati, tuweze kupata baraka hii katika awamu hii ya pili ya kipindi Baraka za Asubuhi. Mzee Lekupes,
Abayo.
habari gani?
Salama, uko salama?
Mimi niko mzima, na wewe?
Niko salama kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ubarikiwe sana kwa mesa Abayo.
Asante sana, nashukuru. Karibu sana.
Tuko salama kabisa kabisa.
Wewe uko salama? Nasikia watu huko Karare wamekula ngamia, wanaumwa tumbo.
Ni nusu ya watu tu, wengine hata hajasikia, hata mimi nimesikia jana tu.
Okay.
Kwa hivyo sio wote.
Kwa hivyo wewe uko salama?
Mimi niko salama salimini, sijaona.
Haya, tunashukuru Mungu. Haya, karibu sana.
Sana.
Tukauliza maandiko tukafunua, kutambua watakatifu wanafanya kazi gani mbinguni. Tutamsifu Mungu, tutamwimbia tutampangia nyota mpaka mbinguni. Tutamsifu Mungu, tutamwimbia tutampangia nyota.
Karibuni kwa misa takatifu.
Njooni tuingie nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake. Ingieni nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake. Njooni tuingie nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake. Ingieni nyumbani mwa Bwana. Njooni tuingie nyumbani mwake. Tunaingia kwa vifijo na shangwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu wapendwa katika Kristo, siku hii tunakumbushwa kupitia masomo yetu maandiko matakatifu ya kwamba sisi tuko na bahati sana kwa kuweza kuchaguliwa na kupendwa na Mungu kwa kutuletea mwanao pekee aweze kutuokoa kutoka dhambi zetu. Katika ibada hii takatifu tuweze kuomba ili Mungu aendelee kutupenda, ili Mungu aendelee kutulinda. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uzikubali kwa rehema zako sala za taifa lako, wapate kutambua yawapasayo kutenda, waweze kuyatimiza hayo waliyoyatambua. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika barua kwa Waebrania. Ndugu, Mungu hakuwapa malaika utawala wa ulimwengu ujao tunaoutaja, bali mahali pengine mtu fulani ameshuhudia akisema, mtu ni nini hata umkumbuke, au mwanadamu hata umwangalie? Ulimfanya na kwa kitambo kidogo ulimweka chini ya malaika, ukamfika taji la utukufu na heshima. Umeweka vyote chini ya miguu yake. Maana Mungu alipomwekea vyote chini ya miguu yake, hakutenga kitu kisichowekwa chini yake. Kumbe mpaka sasa hatuoni bado kwamba vyote vimewekwa chini yake. Lakini tunamuona Yesu amefikwa taji la utukufu na heshima, kwa sababu aliteseka mpaka kufa. Yeye ambaye kwa kitambo kidogo Alifanywa mdogo kuliko malaika, ili kwa neema ya Mungu apate kuonja mauti kwa ajili ya wote. Maana ilifaa kuwa Mungu aliyeumba vyote kwa ajili yake na kwa nafsi yake alitaka kuwakaribisha wana wengi katika utukufu. Kwa hiyo ilimpasa akamilishe katika mateso yule kiongozi aliye asili ya wokovu wao. Kwa maana yeye mwenye kutakasa na wenye kutakaswa wote ni wa jamaa moja. Kwa hiyo haoni aibu kuwaita ndugu akisema, nitawahubiria ndugu zangu jina lako, katikati ya mkutano nitakusifu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Umempa mwanao mamlaka juu ya kazi za mikono yako.
Umempa mwanao kazi mamlaka ya kazi za mikono yako.
Umempa mwanao mamlaka juu ya kazi za mikono yako.
Umempa mwanao mamlaka ya kazi za mikono yako.
Ee Bwana, Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu ni nini hata umjali? Umempa mwanao mamlaka juu ya kazi za mikono yako. Umemfanya mdogo kidogo chini ya malaika. Umemvika taji la utukufu na heshima. Umempa malaika juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. Umempa mwanao mamlaka juu ya kazi za mikono yako. Kondoo na ng'ombe wote, hata wanyama wa porini, ndege wa angani na samaki wa baharini, kila kiumbe kitembeacho njia za baharini. Umempa
mwanao mamlaka juu ya kazi ya mikono yako.
Shangilio. Haleluya,
Haleluya, Haleluya.
Lipokeeni neno la Mungu, sio kama neno la mwanadamu, bali kama lilivyo, yani neno la Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako e Bwana.
Wakati ule Yesu aliingia katika sinagogi ya Kapernaumu akafundisha siku ya Sabato. Watu walistaajabia mafundisho yake, kwa maana aliwafundisha kama mtu mwenye mamlaka na si kama waandishi. Ndani ya sinagogi lao alikuwapo mtu amepagawa na pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani? Ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, nyamaza, umtoke. Pepo mchafu akamtikisa tikisa, akamtoka huku akigumia kwa sauti kubwa. Wote wakashangaa, nao wakaulizana, kitu gani hiki? Haya ndiyo mafundisho mapya kwa mamlaka. Anawaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Na sifa yake mara ikaenea katika ujirani wote wa Galilaya. Injili ya Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Ndugu na dada wasikilizaji mnaofuata ibada hii takatifu, kama nilivyosema katika utangulizi, tuna bahati kubwa sana, kwani Mungu alitupenda na akatuletea mwanao wa pekee aweze kutuokoa katika shida na mahangaiko ya hii dunia. Katika kitabu cha kwanza ama waraka kwa Waebrania, katika somo letu la kwanza tunasikia jinsi Bwana alimpa mamlaka juu ya vitu vyote kwa mwanadamu, na sio tu kwa malaika wowote, bali kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo, tunajua vile Mungu alivyoumba dunia mzima. Yote yamethibitishwa tangu mwanzo, wakati Bwana alipoumba mwanaume na mwanamke.
Kwamba wanadamu walipaswa kuwa na mamlaka juu ya uumbaji wote, yani co-creators kwa Kiingereza, ili kuweza kutawala vitu vyote. Hiyo ni mamlaka ambayo Mungu ametujalia kwa sababu anatupenda. Na wakati binadamu ama sisi kama wanadamu tunavyoanguka kwa sababu ya shetani ama kwa sababu ya uwezo wetu wa kutokuwa kufurahia hiyo kazi ambayo Mungu ametupatia, baadaye Mungu kuona jinsi binadamu wanavyoanguka, aliweza kutuma mwanao wa pekee ili yeye pia kwa amri zake, kwa uwezo wake, kwa mamlaka yake aweze kutuondoa katika giza hiyo. Ndio maana mpendwa msikilizaji, katika somo la Injili tunasikia Kristu alivyofundisha katika sinagogi, na wote wakashangaa ni mamlaka aina gani aliyokuwa naye. Hiyo ni mafundisho mapya, hiyo ni mwamko mapya ambayo hata hao wenyewe wanashangaa imetoka wapi, na ya kwamba pia anaweza kupigana na pepo wachafu, kuwaamuru ili waweze kutoka, kuwaondoa. Hii ni ishara ya kwamba Kristu ana uwezo. Hii ni ishara ya kwamba sisi tunahitaji uwezo huo, sisi tunahitaji mamlaka hiyo ya Mungu, ya Kristu ambaye amekuja duniani kutuokoa katika shida zozote. Ndio maana mpendwa msikilizaji, wakati huu tunapopata shida, tunafaa kumwambia Kristu aweze kuingia katika maisha yetu, kama huyu ambaye amepagawa na pepo chafu alivyokuwa anauliza, unataka nini nami? Unataka nini nasi? Umekuja kutuangamiza ama umekuja kutuokoa? Chanzo cha Kristu kufika hapa duniani ni kuweza kututoa katika mahangaiko kama hayo. Sisi wote tunaweza kupagawa na upepo aina nyingi. Sio lazima tuwe wazimu, sio lazima tuwe watu ambao kichwa si poa, lakini tunaweza pagawa na shida zozote, shida nyingi katika maisha yetu. Tunafaa kumwita Kristo katika maisha yetu ili aweze kuitoa kama alivyotoa pepo kutoka hawa wa jamaa, na kazi zote ambao ameweza kufanya na ambao pia imeandikwa katika kitabu kitakatifu, ya kwamba tunahitaji uwezo wa Kristo, tunahitaji kuguswa na yeye ili tuweze kupona mahangaiko, shida yoyote ambayo tuko naye. Tuombe ili kila wakati tuweze kuwa karibu na Kristo na kuuliza kuingia katika maisha yetu ili maisha yetu yawe sawa. Kwa sababu hiyo Mungu alitupenda, kwa sababu hiyo Mungu alilete mwanao, kwa sababu hiyo Kristo ameingia katika maisha yetu, kwa sababu hiyo Kristo atatuokoa katika shida ambazo tunazipitia. Tumsifuni Yesu Kristo.
Milele na milele.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunaomba dhabihu yetu sisi taifa lako ikupendeze, tuletee utakatifu, Itupatie na hayo tuombayo kwa uchaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kwa mapendo kufa kwake, tunaungama kwa imani kufufuka kwake, tunangojea kwa matumaini makubwa kurudi kwake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na matakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Kristo alikufa,
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Peter Kiara na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Takiani amani. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Sala ya kumpokea Kristo kiroho. Yesu wangu, ninaamini ya kwamba upo katika sakramenti takatifu. Ninakupenda zaidi ya vitu vyote na ninatamani kukupokea ndani ya roho. Kwa kuwa siwezi kukupokea kwa sakramenti sasa, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu na kukumbatia kana kwamba uko tayari, na ninajiunganisha kabisa kwako. Kamwe usiruhusu nitengane nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi unaotuburudisha kwa sakramenti zako, tunakusihi utuwezeshe kukutumikia kwa mwenendo ulio mwema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twendeni na amani kumpenda na kumtumikia Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Asanteni sana. Mpenda msikilizaji, tunashukuru kwa kufuata ibada hiyo takatifu kutoka hapa Radio Jangwani. Asanteni sana. Na hapo kesho ibada ya misa itaongozwa na Father Alfonso kutoka parokia ya Kalacha. Father Alfonso atakuwa anaongoza ibada ya misa kutoka parokia ya Kalacha. Asanteni sana, Mungu awabariki, muwe na siku njema.